Kundi ambalo Mungu amewakabidhi kwa ajili ya changamoto. Nia ya kwanza ni njema. Ukishaingia kwenye hiyo safari ya huduma, zile changamoto, wengine wanatamani uzee uishe mapema huyu. Sasa ni kipindi mbona kinachelewa? Kinachelewa, uliingia mwenyewe. Na hakuna huduma ngumu kama ya uzee wakati mwingine. Hata harambee ikianza, maiki ya kwanza inapelekwa kwa wazee. Wazee njoni mbele, una hela huna, unapelekwa maiki, sema. Na una hema, unafikiria hela yenyewe huna, lakini lazima useme. Mzee mmoja kule, nilikuwa kwenye ushirika fulani, mzee mmoja mzuri kweli, anajieleza vizuri. Ukimpeleka maiki anasema milioni 3 watu. Ukimaliza ibada anakuja ofisini anakuambia sitoi. Mimi hela sina, wewe umenipelekea maiki ningefanyaje? Wewe unataka kunidhalilisha kweli? Sema sitoi hata senti 5, sina hela. Unielewe, niombee nipate hela. Maiki lako sasa ningefanyaje? Na wewe umeniita wazee wote njoo. Amen. Huduma ngumu sana yenye changamoto ya kanisa. Taratibu za serikali wakati zimewekwa kwenye mstari. Kanisa sisi huduma yetu maono. Tukiamka tunatangaza sadaka yote, sadaka ya mchungaji mwema, shauri yako. Unayo huna, utazunguka raundi hapa, sio sadaka kama raundi about. Komaa hivyo hivyo. Amen. Mzee wa kanisa hata kama umeshindwa kusoma unasoma kwa tabu na ukimaliza sisi hatusemi kakosea. Nasema hilo ndio neno la Bwana. Na tumshukuru Mungu, utajua mwenyewe umekosea, umesoma kama gari imeishiwa mafuta, utajua mwenyewe. Na ukimaliza ndio neno la Bwana. Tumshukuru Mungu, tumemaliza. Amen. Changamoto zipo. Paulo analiona kanisa hili linapita kwenye changamoto. Miongoni mwa wenyewe wale wale waumini wameinukiana kunena mapotofu. Tena anasema nitakapoondoka watakuja mbwa mwitu. Kuna watu kazi ya kuleta habari mbaya popote pale, hata nyumbani. Yeye ni wa kuleta habari mbaya. Hata akikuona kwa mara ya kwanza, mbona umekonda? Hii ndio salamu ya kwanza hii. Wewe unapima watu, unapeleka watu buchani, eti mbona umekonda bwana? Anakutengenezea habari ya ovyo juu. Lazima akuachie jambo baya. Sasa miongoni mwenu wataingia watu watakaotangaza makufuru na habari mbaya. Kwa hiyo ili mshinde hiyo nafasi ambazo mmepewa kwenye mchakato wa nafasi unaotengeneza fursa, kwenye mchakato wa fursa unatengeneza mafanikio, ili mfike kwenye malengo ambayo Mungu amekusudia, bila kukata tamaa, bila kuneneana mabaya, bila kushindwa, bila kuliacha kanisa. Mnahitaji jambo lifanyike. Ndio maana mstari wa 32 anasema ninawakabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Jambo la kwanza, kwenye nafasi yote ulionayo, hata iwe ya ndoa, unaweza ukakimbia huko. Amen. Wala usimdharau mtu. Changamoto ni kubwa kwenye maisha, vile ulivyotarajia si vilivyo. Ndio maana Paulo anaandika kwenye Rumi sura ya 7, sasa leo nataka kulitenda sitendi, lile nilolitaka ndio nalolitenda, si mimi, bali dhambi iliyomo ndani yangu. Amen. Ili tufike mahali pazuri, Paulo anasema anawaombea hawa watu nafasi yoyote tulionayo, ili tubaki kwenye hiyo nafasi, ili na Mungu atukuzwe na tuyaone matunda. Jambo la kwanza ni maombi mikononi mwa Mungu. Amen. Au utakata tamaa. Niliwaambia unaweza mzee Msuya rafiki yangu, mwanawe yuko pale Elia, jana nilikuwa nao, kufikia miaka 53 ya ndoa sio mchezo. Miaka 53 kuishi na mtu aliyetoka kwao na wewe kwenu, mmekutana hamuelewani. Ujue mtoto wangapi? Mtoto wa kwanza wa kike na mtoto wa mwisho wa kiume wakioana ni balaa kwenye psychology. Amen. Wanaume tunaanza kuhisi, ndio maana tukuzwe Mungu, upo umoja wa wanaume ni shangwe kubwa, kanisa linapona huko. Wanaume tunaanza kufikiri alafu ndio tunahisi. Wanawake wanaanza kuhisi ndio wanafikiri. Tupo watu wawili tofauti. Ndio maana hata kama mko ndani, mwanamke atakuuliza anayepita nje nani, anahisi. Uko wapi? Anajua uko kazini. Kengele ishagonga huko. Amen. Si utanyamaza maswali mfululizo, anakuuliza maswali, ndugu zako hawanipendi. Hujamwambia wewe. Imeanzia wapi? Anahisi. Amen. Kuishi na mtu wa namna hiyo, kuishi na mtu, kila mtu ametokea kwa kuna tabia za umri pia. Tunahitaji maombi wapendwa, tunamhitaji Mungu sana. Kubaki kwenye kanisa unalosali, kubaki kwenye huduma, usikate tamaa, unamhitaji Mungu. Kuendelea kuimba kwenye kwaya, unamhitaji Mungu. Sio habari ya nafasi, habari ya Mungu ni ya msingi sana. Amen. Anawaambia ninawaweka mikononi mwa Mungu, lakini sio kuwaweka mikononi mwa Mungu, anasema na neno la Mungu. Mtu ashibe neno kwanza.
Kabla ya kuangalia nafasi alionayo. Hawezi kufanya vizuri kama hakuna maombi, kama hakuna neno la Mungu. Neno liwajenge. Anazungumza neno hili litawajenga katika kila changamoto na mmomonyoko na mahali palipobomoka. Mungu anamwambia Danieli katika Danieli sura ya 22 mstari wa 30, natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Neno, maombi, lakini pia anasema neema. Wapendwa, wale waliimba kitu cha maana sana, neema ya Mungu. Kuna aina mbili za neema, Yohana 1:16. Maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Ukiwa na Bible imeandika neno moja mara mbili kwenye mstari mmoja, ina maana zaidi ya vile unavyoelewa. Neema ya kwanza ya kuokoka, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, haitokani na matendo yenu, kipawa cha Mungu, mtu yoyote asije akajisifu. Neema hii hata kama umeokoka utapita kwenye changamoto. Wengine unatamani kumwacha Mungu na mapito unayopitia. Unahitaji neema ya pili itakayokusaidia wakati wa mahitaji, kwenye mapito magumu ya maisha, ikutie nguvu kusonga mbele. Amen. Kuishi na mume mwingine unahitaji neema. Kuishi na mke mwingine mpaka mfikie uzee unahitaji neema. Kuishi na jirani mwingine unahitaji neema. Kuimba kwaya na mwanakwaya mwingine mnahitaji neema. Muvumilie. Hata mkikaa kikao kabla mwenyekiti hajamaliza kidole chake kiko juu, anataka yeye aulize swali, unahitaji neema. Amen. Jirani mwingine unahitaji neema. Pamoja pale nyumbani uendelee kuishi mpaka mfikie uzee muone wajukuu. Kama Zaburi ya 128 unahitaji neema. Pale kazini kuishi na bosi mwingine unahitaji neema. Kuendelea na biashara inayofilisika. Amen. Vitu vimebaki vibatari tu, unahitaji neema au utajitia kitanzi. Msichana kubaki na simu, namba zote zimefutika, imepigwa na babendi kama imepata ajali. Ikilia kama gari inarudi nyuma, tie tie, usihongwe simu, unahitaji neema. Simu ya namneo akikupigia kwenye gari unasema nipigie baadaye, kuionyesha aibu. Bwana akupe neema katika jina la Yesu. Amen. Pokea neema ya Mungu, nguvu ya Mungu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Amen.
Amen.
Efeso sura ya 3 mstari wa 18, kwenye mateso Bwana akufunike na neema yake. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumaliza chuo unahitaji neema kwa jina la Yesu. Amen. Kuendelea kuwa mzee unahitaji neema. Pokea neema ya Mungu. Bwana akuwezeshe kwenye nafasi ulionayo. Kwenye ndoa hiyo unahitaji neema. Kuishi na jirani mwingine unahitaji neema. Kuendelea kusali hapo unahitaji neema. Kwa hayo unaimba ili usonge mbele, usikate tamaa. Neema ya Bwana ikufunike kwa jina la Yesu na uwezo wa Mungu. Amen. Au utajinyonga. Unatamani hata kujinyonga, unahitaji neema. Una ndoa kama studio, tangu saa 3 mmeingia maneno ya huku hii. Ukilala ndio unachukua kulala, unasukuma na mguu. Ndio unajifanya kulala, unisikilize, unahitaji neema. Amen. Amen. Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Uendelee kusali Iringa Road kwa jina la Yesu. Uendelee kuwa mwenyekiti wa kina mama, akupe neema. Unatamani kuacha kwa mwenyekiti wa kina mama. Amen. Mungu akupe neema. Mpaka upate nafasi kwa mwenyekiti, uende kazini, uende jumuiya, uende sadaka jumuiya, uende sadaka Jumapili, alafu uje tena uwe mwenyekiti wa kina baba. Yaani kazini, kanisani ufike umeajiriwa, ili usonge mbele unahitaji neema. Alafu watu wanakupinga, tubaki, watoto wanatoka, akina mama mbaki, utamwona mtu anatoka njooni kwangu, kasahau hata jinsia yake ameshasahau, unahitaji neema. Yaani anakuudhi ujue unahitaji neema. Wakina mama mpo tubaki, tupo. Mbaki. Utamwona anatoka njooni kwangu. Mpaka umuombee ndo akumbuke jinsia yake. Kesha sahau. Vijana mbaki, chenye kinatoka leo siku ya Bwana. Yaani kama mwenyekiti unahitaji neema, unaweza ukaacha huyu. Mungu anakitengeneza kisura chake kigumu, kijana mbishi. Yeye kazi yake kulalamika hapa mambo hayaendi. Baki basi tuzungumze. Unahitaji neema katika jina la Yesu. Neno la Mungu likujenge. Amen. Lakini mstari wa 33, 34 anazungumza, mliniona mimi mwenyewe nikifanya kazi. Tunahitaji kazi. Amen. Hata tukiondoka duniani watu waone tumefanya nini katika kila nafasi tuliyopewa. Mtu aweze kuandika hata vita, kazi zipo. Katika kila kazi kuna faida. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Bali maneno matupu huleta hasara. Watu waione kazi yako katika kila nafasi uliopewa, hata kwenye familia waione kazi yako, hata kama hawaikubali.
Kazi itabaki. Amen. Popote pale ulipo, usitake watu wakubali kazi yako. Wanaweza wakaikataa kazi yako, lakini siku moja watakukumbuka katika jina la Yesu. Kazi yako itabaki. Mungu afungue milango ya kazi, afungue kazi zinazomtukuza Mungu katika familia. Hata kama wanakupinga, siku moja ukiondoka atasema alikuwepo Hananja. Amen. Alikuwepo mama, alifanya jambo hapa, alikuwepo baba, alikuwepo mwenyekiti wa baba, alikuwepo mwenyekiti wa mama. Kazi yake tumeiona. Amen. Kazi zikutambulishe zinazomtukuza Mungu kwa jina la Yesu. Bwana akupe hekima, afungue milango ya kazi. Amen. Afanyie kazi kwa juhudi, atakaa pamoja na wafalme. Sio mambo ya maombi. Ombeni nanyi mtapewa, jambo la maombi. Tafuteni nanyi mtaona, jambo la kimwili. Bisheni nanyi mtafunguliwa, jambo la kiroho. Sio makanisani unaombewa, fanya kazi. Amen. Sio kuombewa, kuombewa utakufa maskini. Maombi yanakutia moyo, lakini hayakupi hela. Pokea hela, sio wapi? Mbona uombewe kupokea treni? Pokea treni, watoto watakuna treni mnayo. Unaombewa gari kwa kubovu na kutia mateso. Gari hata milioni 2 unapata. Maombi ya gari rahisi sana. Pokea gari hata milioni 2 unalipata. Bovu bovu. Uombewe, hakuna mtu anaomba pokea ndege kama watoto watakuna rubani yuko wapi? Kiwanja kiko wapi? Kazi mpendwa, amen. Pale nyumbani unapoishi kazi ionekane. Amen. Sio maneno tu, mapambano, maneno, utafikiri studio. Ndio watu wanalala kanisani, mnalala mkeni, sio waache walale huko nyumbani, hakuna kulala. Kama studio tu. Mwache alale, akalale wapi sasa? Amen. Tunaombea pepo ya usingizi, hamna cha usingizi wa nyumbani studio. Hakuna kulala. Maneno mfululizo utakuja watu wanashindana. Amen. Bwana asifiwe. Kazi. Amen. Na mwisho upo kwa ajili ya wengine. Yaani mke wako asitamani usafiri, nafuu asafiri. Oh, nafuu usafiri. Upo kwa ajili ya wengine. Tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Ndio maana hakuna sala bora duniani kama sala ya Bwana. Baba yetu uliye, aisee baba yangu. Uombe mpaka utoke mkono vile. Unatemea mate maiki kule. Haleluya. Huo uongo tu, sala bora sala ya Bwana. Watu hawaitaki hiyo. Sasa baba yetu uliye sasa sala gani? Nataka Bwana amesema. Unatemea mate tu maiki. Haleluya, unatisha watu tu. Amen. Hatukuumbwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya wengine. Rumi 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu. Wala haipaswi kujipendeza wenyewe. Maana Kristo hakujipendeza mwenyewe. Upo kwa ajili ya wengine. Mama mmoja alisema naomba mume wangu afe. Mhubiri kabisa, anatamani angeondoka. Watoto wakati wanauliza hivi, baba atasafiri lini? Maana hata ukiwepo hakuna faida. Kanisani huko tu uwepo wako ukikosekana tulie kwamba mtu fulani hayupo. Amen. Tupo kwa ajili ya wengine. Na Mungu awabariki. Upo kwa ajili ya wengine. Mungu akutie nguvu. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Wewe upo kwa ajili ya wengine na una faida, jione wa thamani mpendwa. Hata kama watu hawatambui thamani yako, wewe una thamani. Mwambie jirani yako, wewe unayo thamani. Wewe upo kwa ajili ya wengine, kanisa lisonge mbele. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa Iringa Road. Wamekuja kanisani kwa ajili yako Mungu. Unajua safari yao ya maisha. Wale wanaopita kwenye changamoto, Baba watie nguvu. Wanaume wanatamani kukimbia nyumbani, wamezeheka, hawasikilizi wala hawaonekani faida yao. Watu hawaioni hata kazi anayofanya. Wazee wa miaka 60 wanatamani kukimbia ndoa, wakitembea kama wanacheza step. Baba wasaidie wabaki nyumbani. Wakina mama wazee kabisa, maparachichi yameanguka miaka 60, anataka kuondoka kwenye ndoa. Toka wewe, utaolewa na nani huko? Rudi nyumbani, bembeleza mume wako. Mke anasikilizwa, mke anatunzwa, mume anaheshimiwa. Usimpazie sauti kali mumeo. Amen. Ataondoka nyumbani. Saidie Mungu. Sema naye kwa busara na amani. Wasichana waliokata tamaa wanataka kuolewa na wazee wakicheka kama wanalia, Mungu asaidie. Wengine uchumba umechukua miaka 5 kama wanasomea udaktari. Toka! Jina la Yesu. Baba, wape neema yako. Wengine wameshindwa kuvumilia, visimu vyao vinafunguka mifuniko, wanatamani kuhongwa. Toka wewe! Kwa jina la Yesu. Wako wanaume wengine wanatamani kuolewa, kuoana miaka 20, au wanaoa wanajioa. Yesu asaidie. Atanyao mwanamke lakini hajui kama ameoa au ameolewa. Ana shera wala pete. Wasubiri mkono wa Bwana kwa neema yako. Wafunike kwa neema yako hata waliokata tamaa ya kusoma. Wanatamani wakauze chipsi. Toka wewe! Soma kwa jina la Yesu. Yesu usiwaache. Neema yako yatosha. Roho Mtakatifu waombee. Wape neema wanaotamani kuacha uzee, wanaotamani kuliacha kanisa hili. Wape neema yako. Wako kwa ajili ya kazi yako, sio wanadamu. Roho Mtakatifu waombee. Katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Mungu awabariki ndugu zangu.